Ambassador, not.
You are just an ambassador.
Yeah.
Yeah, it's good if you say something too, because it's good to see you here.
Even if
Hello, welcome.
Okay, this is our Al Merrikh team. You know, Al Merrikh is one giant African football club, and it will be a tough assignment for both teams, but definitely it will be also in a friendly context. Our team lost the first match with 2-0, but our squad in a continuous preparation for this match, the preparation in full swing. We are ready to make the surprise, and our team is not here only to enjoy the beautiful city of Dar es Salaam, but also to win and qualify to the group stage. But definitely the final result for the team that perform well on the green pitch.
Have you spoken to your players ahead to this game?
Yes, we spoke to our players before this, and we told them we have to recall our wonderful memories of 1986, when we win Yanga here in Mwanza, and Al Merrikh win Yanga here in Mwanza and got the CECAFA champion. So we told them we have to recall this wonderful memory and also beat Yanga here and qualify to the group stage.
Lastly, how did they promise you?
Sorry?
What did they promise you?
Definitely they promised to put their big efforts on this match. They are psychologically prepared. They are in continuous preparation camp in Kigali, Rwanda, and they are psychologically and physically well prepared. But we hope that the match will be a wonderful match and reflects the high standard of the football in the entire East Africa region. And from here also I want to send a message to TFF here in Tanzania that to congratulate them, because now the Tanzanian team advancing in a very good way. Now Tanzania and Tanzanian clubs are very close to champions. We hope this effort go forward, and we hope also the good relation between the two countries go forward, especially in the field of sport. Thank you very much.
Thank you and all the best. Your name, please.
Asim Mustafa.
Ya Sudan ambacho kimewasili kwenye uwanja wa Julius Kambarage Nyerere Terminal 3, ambapo wamekuja kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Simba Sport Club. Kama unavyoona nyota mbalimbali wa El Merreikh hawa hapo wameshawasili tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuja kucheza mchezo wao wa klabu bingwa siku ya Jumamosi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans saa 1 kamili kwenye uwanja wa Julius Kambarage.
Yes.
Allah. Amesema sio kocha, mwelewi Kiingereza baba. Kubwa hasa ni mchezo wa siku ya Jumamosi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa mara 29 wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo wanakuja kucheza dhidi ya El Merreikh kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Na kama unavyoona yule pale mzee Utopolo anafanya fair play akiwapokea wageni wao ambao ni El Merreikh na kuwapongeza kwamba game is fair play. Mzee Utopolo anaonyesha kitu ambacho kinazidi kuwafurahisha watu wengi, kuonyesha kwamba soka la Afrika si uadui tena, kwamba karibu kwenye uwanja wa ardhi ya Rais Samia, lakini pia karibu kwenye mchezo ambao utachezwa siku hiyo ya Jumamosi. Hao ni nyota mbalimbali wa El Merreikh, viongozi pamoja na benchi la ufundi wakiwasili hapa kwa ajili ya kujiandaa na mechi hiyo. Naam, hao ni nyota mbalimbali. Ikumbuke kwamba Yanga na El Merreikh mchezo wa kwanza ulichezwa pale kwenye uwanja wa Pele Kigali, na mchezo ulimalizika kwa goli 2-0, magoli ya Yanga akifungwa na Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize na kuwafanya Yanga walau mguu mmoja kuwepo kwenye hatua inayofuatia. Lakini mchezo wa pili unakuja kuchezwa siku ya Jumamosi saa 1 kamili kwenye uwanja wa Azam Complex. Ikumbukwe Dar es Salaam Young Africans wana takriban miaka 24 hawajawahi kufuzu kucheza michuano ya klabu bingwa hatua ya makundi barani Afrika. Kwa hiyo msimu huu unaweza kuwa ni msimu wao wa kihistoria kama wakifanikiwa kuwafunga El Merreikh au kutoa sare dhidi ya El Merreikh siku ya Jumamosi, kwa sababu itakuwa ni mechi kubwa. Itakuwa ni mechi kubwa. Naona nyota mbalimbali. Huyo ni Mzee Utopolo anawapokea nyota mbalimbali. Nyota mbalimbali wa El Merreikh kama unavyoona Mzee Utopolo akiwapokea.
Young Africans anaweza kushinda kwa mabao 2-0.
Aha, naam, huyo ni nyota.
Kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakiwasili hapa kwa ajili ya mchezo wa kimataifa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Hawa hapo kama unavyoona wanavyoingia, wako taratibu wenyewe, hawana wasi, hawana jambo, na kama ulivyomsikia kocha wao anakuambia kuwa Yanga ni timu ambayo shoot nyota mbalimbali. Ikumbuke kwamba Al Merrikh wanaitumia nchi ya Rwanda kama mchezo wa nchi ya nyumbani kwa sababu kule kwao kuna vita. Sasa wametokea leo Rwanda wakiingia kwa shirika la ndege la Rwanda Airways, wakiingia kwa ajili ya mchezo huu ambao utachezwa siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Azam Complex. Hawa hapo nyota wa Al Merrikh wengine wakiwasili wakiwa hawana jambo, taratibu kabisa wanajisogeza na watu wakiambia welcome to Tanzania.
Sasa nikiwa kama rais wa Tanzania, lazima tuwapokee wageni wetu kama hivi.
Nyota mwingine huyu hapo naye akiwasili kwenye uwanja wa JNICC Julius Kambarage Nyerere, arrival Terminal 3, nyota wa El Merreikh huyu hapo naye ana vibe kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu ambao utachezwa siku ya Jumamosi. Hawa ni wa Sudan na wako vizuri kabisa kuhakikisha kwamba wanawakabili Dar es Salaam Young Africans wananchi. Mwingine yule kule naye akiwasili taratibu, mmoja mmoja wanatoka kama vile hawana haraka, hawana wasiwasi. Pengine labda kuna kitu kinazungumza kwa sababu hawajatoka kama kundi, wametoka mmoja mmoja, pengine labda ni mambo ya checking. Nyota mwingine huyu hapo naye akiwasili taratibu kabisa, hana wasiwasi. Kama unavyoona ni watu warefu kweli kweli, wamejiandaa kwa ajili ya game ya Jumamosi. Kama unavyoona wakitoka taratibu kabisa na mabegi yao na vifaa vyao vingine ni vya mazoezi, hawana wasiwasi kabisa, taratibu kabisa. Al Merrikh ya Sudani wamejiandaa kwa ajili ya mchezo huu ambao utakuwa ni acha mwingine Al Merrikh huyu hapo taratibu, hana wasiwasi kabisa akiingia. Beba begi lake hana wasiwasi. Pengine ni kuna kitu kinazungumza kwenye akili yao kuelekea mechi hiyo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi saa 1 kamili kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kuna kitu kinazungumza. Viongozi wa Al Merrikh akiwemo balozi wa Sudan nchini Tanzania, hawa hapo nao wanawasili pamoja na timu baada ya kutoka kuipokea timu ambayo inakuja kucheza na Dar es Salaam Young Africans. Hilo ni jopo la viongozi wa Al Merrikh ya Sudan ambayo inakuja kucheza na Dar es Salaam Young Africans. Kama unavyoona viongozi mbalimbali, yumo rais, yumo humo ndani, yumo pia balozi, lakini pia viongozi mbalimbali. Ngoja tusikie kama wanaweza kuzungumza chochote. Hello, can you talk a little bit?
How are you? Hey, sir. Congratulations.
Viongozi wa Al Merrikh akiwemo balozi wa Sudan nchini Tanzania, hawa hapo nao wanawasili pamoja na timu baada ya kutoka kuipokea timu ambayo inakuja kucheza na Dar es Salaam Young Africans. Hilo ni jopo la viongozi wa Al Merrikh ya Sudan ambayo inakuja kucheza na Dar es Salaam Young Africans. Kama unavyoona viongozi mbalimbali, yumo rais, yumo humo ndani, yumo pia balozi, lakini pia viongozi mbalimbali. Ngoja tusikie kama wanaweza kuzungumza chochote. Hello, can you talk a little bit?
How are you? Hey, sir. Congratulations.